Je, unafahamu watu wanaposherehekea ama kumla samaki huwa hawajui mengi kuhusu samaki huyo kule ambako ametoka na tamaduni ambazo zinazohusiana na uvuvi hususan kutoka katika Ziwa Victoria sehemu ya Nyanza. Mwanahabari Victor Ogale kumradhi, anachambua itikadi hizo na nafasi ya wanawake na wanaume katika uvuvi.
Ziwa Victoria la pili kwa ukubwa duniani. Ziwa Victoria lina ukubwa wa zaidi ya kilomita 68,000 na inapatikana katika mataifa jirani ya Uganda na Tanzania. Tangu jadi, ziwa hili limekuwa kitega uchumi kwa jamii zinazoishi kando kando ya ufuo wa ziwa hili kupitia uvuvi. Ni saa 3 asubuhi na wavuvi wanarejea kutoka baharini baada ya kukesha usiku mzima wakivua samaki. Huku wakazi wengi wa jiji la Kisumu na viunga vyake wakisubiri samaki, baadhi yao hawafahamu tambiko, dhana na itikadi zinazoambatana na shughuli za uvuvi. Katika jamii ya Waluo, uvuvi haiambatani au kuhusiana na wanawake. Jared Otieno amekuwa mvuvi kwa zaidi ya miaka 20 pamoja na mwenzake Joseph Amimo wanafunganya virago kwenda kuvua samaki.
Nalala bibi yako pamoja ni kisirani baharini sana.
Ukisema kisirani inamaanisha nini?
Boti atanguka chini kabisa.
Katika fuo za bahari, wanawake wanaendelea kutayarisha samaki kabla kuelekea sokoni. Swala la kuwa wao ni kisirani baharini linaibua hisia tofauti miongoni mwao.
Saa hii kisasa sisi, saa hii sisi tuko digital, hatuangalii hiyo tena. Mambo ya maombi ukiweka ati mwanamke haendi, hiyo tunaona kama si sawa.
Hata kuna wamama ambao wanaenda mpaka ndani, ingawaje sio wengi, lakini kama kukaa kwa boti haina shida, kukutana na mwanaume kama anaenda kazi hauna shida, kwa sababu kazi na bahari imekuwa kama kazi zingine.
Kwa upande mwingine, wanawake wanaonekana kama faida au bahati njema katika shughuli ya uvuvi. Wenye mashua huzipa majina ya wanawake. Sana sana wao huandika majina ya mama zao au nyanya zao walioaga dunia, kwani wanaamini ukifanya hivyo utapata kuvua samaki wengi. Jared Otieno ni muundaji mashua katika ufuo wa Dunga, kaunti ya Kisumu. Kuna wengi wao hutumia kamba ambazo mtu ametumia kujinyonga, kwani wanaamini aliyejitoa uhai ako na uwezo wa kuvuta samaki wengi wakiwa baharini.
These names you see here, maybe 80% are people who depend on the other hand. They go for witchcraft. Boats must be cleaned by a witch doctor. For you to get a good production, you can even get a piece of cloth. Yeah, the dead person.
Hizi ni baadhi ya dhana ambazo zimekita mizizi katika fuo zetu za bahari katika eneo hili la Nyanza, dhana ambazo huenda zikakwisha ikiwa wavuvi na washikadau katika sekta hii wataacha kuziamini. Victor Ogale, KTN News.